Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamuhusu ZUCHU. ZUCHU baada ya kusemwa sana, kutukanwa sana kuhusu nywele zake, basi ameamua kununua nywele zingine. Baada tu ya kununua nywele hizi, ZUCHU amekuja na kuwaringishia nywele zake mpya kwa ajili ya sikukuu. Baada tu ya zile zingine kuonekana ni mbaya, watu wakimshambulia sana, ameamua ajinunulie nywele nyingine. Moja ya video ambayo wadau mbalimbali wamekuja wakatoa povu zito baada tu ya ZUCHU kuweza kuwalingishia wabongo. Wabongo baada ya kulingishiwa na wao wamekuja wakatoa povu lao kuhusiana na nywele hii ya ZUCHU. Tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali, lakini tegemea povu kutoka kwenye komenti. Video yenyewe ni hii hapa,
Tupendane kweli kweli mpaka tupewe tuzo. Usijali mafedhuli kuzua ndo yao ujaza. Tupendane kweli kweli mpaka tupewe tuzo. Pite tukiwa mtoto minalali hakuna kuweza. Tuwe sote kila hali tupite tukiwa beza. Mtoto minalali hakuna.
na fikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo ZUCHU amewalingishia nywele yake mpya. ZUCHU amewalingishia nywele yake mpya. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake baada tu ya kutazama moja ya video hiyo, akisema kwamba Mwambino anakojoa au hadi amuaze Tanasha ndo anakojoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alivyo mbaya sasa, anaonekana ananuka sana, ananuka sana, wigi kama msukule. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa, kisha akasema kwamba kila mtu ana lifestyle yake, yeye ni ZUCHU, hataki kufanana na mtu. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini pua zake zina tundu kubwa ise, usiombe apate mafua. Pua zake zina tundu kubwa sana, usiombe apate mafua. Lakini huyu hapa akasema kabaya sana haka, lakini hii rangi haimpendezi kabisa, haiendani na rangi yake huyu binti. Rangi ya nywele haimpendezi. Huenda nywele ni nzuri, lakini rangi aliyochagua kwa kweli haimpendezi. Ni kama vile watu hawajabarikiwa na rangi hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kusema ukweli, wewe dada una kipaji sana, una kitu chako special, ila kweli wewe ni mbaya sana. Msukule Mungu awa ngoja tuachane kwa sababu huko tunakoendelea du. Lakini huyu akaja akasema kwamba kasuka peke yake au kalazimishwa na mtu. Jamani, mnateseka hadi mwaka umeisha, mnateseka tena bado mnaendelea kunung'unika, ndo ishakuwa hivyo. Yani mwaka mzima mlikuwa mnateseka kwa sababu ya ZUCHU. Tumeanza mwaka mwingine tena bado mnanung'unika na kuteseka tu. Jamani, ishakuwa hivyo, hebu tumwache ZUCHU. Lakini kwanza hivi kwa nini anapenda hiyo rangi? Jamani, naomba mfikishie salamu zangu, hiyo rangi haimpendezi kabisa. Lakini ila haka ni kabaya, niacheni. Lakini ana uzuri gani ka, lakini eti kawalingishia jamani. Watu hamna kubwa hamna dogo. Lakini official ZUCHU, mami wewe ni mrembo tu na nyota unayo, lakini angalia basi na rangi za nywele zinazoendana na wewe. Kiukweli hiyo kala haikupendezi kabisa. Sie mashabiki zako tunashindwa jinsi ya kukutetea wakikunyodoa.
Unaambiwa mashabiki wanashindwa jinsi ya kumtetea endapo akinyodolewa. Kiukweli mashabiki wa Zuchu hawajapendezwa na rangi ya nywele hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jiongelee wewe, wengine tuko sawa. Kujiita shabiki ya unafiki hatutaki kusikiliza wakati huu unaongea upuuzi mtandaoni. Sasa mashabiki wao kwa wao wameshikana mashati hapa, lakini nyie mashabiki zake nani? Mimi ni shabiki yake, nampenda hivyo hivyo, nampenda sana. Akaweka emoji za kucheka. Mwangalieni kwa chuki tu kila siku, hata avae nini, lakini mimi nitabaki kuwa shabiki yake na nitampenda. Niko kifua mbele, hawezi kutukanwa mimi nikanyamaza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba no baby, hii rangi hapana, sio kila mtu anamchukia Zuchu. Mimi ni shabiki yake kindakindaki, lakini kwa rangi hii haijanibariki kabisa. Hii nywele iko sawa, mbona she is a beautiful. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona mimi naona iko sawa tu, alafu mtu afanye mambo yake anayoyaona yako sawa, kwa nini wewe umpe ushauri? Hebu anza kujishauri wewe au mshauri mwanao. Oh, mashabiki wa Zuchu wameshikana mashati. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.